بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Rahmatullahi wa barakatuh. Kama ingelikuwa basi mtu yoyote tu atakufa shahidi kwa sababu ya kuzama, basi Firauni angekuwa shahidi wa kwanza. Firauni angelikuwa shahidi wa kwanza, maana yeye kafa kwa kuzama. Hakuna mtu atakayekuwa professional kiasi chochote kile akaweza ku escape, akaweza kukimbia, akaweza kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu. La, hakuna. Na ndo hapo unapoona hikma ya Mwenyezi Mungu. Firauni alikuwa akilisikia jina la Mwenyezi Mungu likitaja katika nyumba yake tangu Musa yuko mtoto ndani ya nyumba ya Firauni. Mtoto yule analelewa mle, kawa mkubwa, kapata utume. Sasa tayari Nabii Musa anahojiana na Firauni, anamtajia Mwenyezi Mungu, toa shahada, Mwenyezi Mungu ni mmoja, la ilaha illallah, kadha kadha kadha, anamtajia. Kwa hivyo Firauni, jina la Mwenyezi Mungu si jambo ambalo ilikuwa kwake geni kwamba halijui, alikuwa analijua vizuri, lakini kashindwa kutamka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu anawathibitishia walioamini kwa kauli thabit hapa duniani tangu wakati wa kufa. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين رب آمين.
Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika kuelezana alamat husnul khatima, alama ama dalili za mwisho mwema. Na tukataja kwamba dalili hizi ni zile ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amezieleza, na kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja naye akaeleza anakafafanua kama tulivyokwisha kueleza katika Jumaa zilizopita. Tukaeleza kwamba ya kwanza katika alama hizi za mwisho mwema, mtu anapoishi duniani basi anafanya mambo yake mengi zaidi, mengi sana, lakini anatakiwa mtu aupate mwisho mwema kama ilivyosema innamal a'mal bil khawatim, hakika usidanganyike na amali za mtu unazofanya, lakini angalia mwisho wake unakuwaje. Vipi mwisho mtu anamalizia umri wake hapa duniani, ndipo utapoweza kujua mtu yule alikuwa vipi. Walihadha sara salafuna salih wa man ba'dahum, ndio maana waliopita kabla yetu sisi na wengineo wakaona hadhari sana ya jua jambo hili la kumalizia mtu uhai wake. Kila nukta akawa mtu anaangalia nini anakifanya, nsije nikateleza Mwenyezi Mungu akachukua roho yake ikawa mimi hapa nimekutwa katika pahala pabaya. Kila nukta anaangalia Mwenyezi Mungu asije kuchukua roho yake ikawa mimi nimekutwa na mauti katika pahala pabaya, na kwa hali hii mimi nikapata suul khatima, nikapata mwisho mbaya. Ndio maana wakaishi sana kwa hadhari kubwa kila mmoja. Na ukizingatia hadithi ya Mtume iliyo sahihi aliposema kwamba anaweza mtu akaishi duniani akafanya mambo chungu zima mema, mimma yabdu bihi nnas, katika mambo ambayo watu wanayoona kwamba haya ni mema, labda mtu yule anafunga, labda amehiji, anatoa zaka na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fadakhala, a'adhana Allahu min dhalika. Kwamba Mtume kasema anaweza mtu akaishi ulimwenguni akatenda matendo mengi mengi mema ambayo watu wanayaona, watu wakajua kwamba huyu mtu katika wenye mwisho mwema, lakini mwisho mambo yakabadilika ghafla, mtu kama yule akafa katika hali ambayo si ya Kiislamu, akapata suul khatima na kadhalika. Usimdharau mtu ukamwona huyu ni asi, huyu ni mbaya, huyu mnafiki, huyu kadha, huyu kadha. Wewe huwezi kujua mwisho wako utakuwaje. Mtume akasema wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainaha wa bainahu wa bainaha illa dhiraa. Anaweza mtu ukamwona mlevi pengine asi akafanya mambo mabaya mpaka ikawa baina yake na moto hapana ila dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, kabla mtu yule hajafika mauti akabadilika akafanya matendo mema na akaingia peponi. Kwa hivi haifai Muislamu kumdharau mtu kwa sababu ya maasi yake. La, Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ayachukia yale ayatendayo, lakini asimchukie ndugu yake Muislamu. Alamat husnul khatima. Tumezungumza tukasema ya kwanza an-nutqu bishahada, kutamka shahada inda almauti, wakati wa kukata roho. Ya pili almautu birashhi aljabin, mtu anapokufa akateseka sana mpaka akatoka majasho katika kipaji cha uso. Na yote haya tumeyatolea ahadith as-sahiha mutawatira ambazo hazina shaka ndani yake kutoka Bwana Mtume. Tatu, almautu, mtu kufa lailatul jumaa, katika usiku wa Ijumaa, au nahariha, au mchana wake. Nne, Al-istishhad fi sahati alqital, Muislamu kuuawa katika uwanja wa vita. Yumo katikati ya vita anapigana, anapigwa na anapigwa, ikafika pahala akafa, basi naam, ameshapata husnul khatima. Kadhalika almautu ghazian fi sabilillah, mtu akifa hali ya kuwa yumo katika njia ya Mwenyezi Mungu, anafanya amali ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia, ameiamrisha. Na hii tumesema ziko nyingi sana, uwanja mpana sana. Na sita tukasema almautu bitaun, kufa kwa maradhi ya kuambukiza kama vile kipindupindu na mengine ya kuambukiza, maradhi mabaya ambayo yakiingia pahala katika mji yanachukua wote waliokuwa pale, wema wabaya wanakwenda kule, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wanapambanuliwa. Kwa wabaya ile inakuwa ni adhabu, Mtume kasema, ama kwa wema ile inakuwa ni rehma, Mwenyezi Mungu amewapelekea ili kuwapa ushahidi, wanakuwa watu kama wale wamekufa shahidi. Inategemea watu wale walikuwaje na amali zao kabla mambo yale. Saba tukasema katika wiki iliyopita, almautu bida'il batn, mtu kufa kwa maumivu ya tumbo. Anapindwa na tumbo, mtu anabiringitia, utafikiri labda nyoka alikata kichwa, hatulii mtu. Ama mtu anaanza kuharisha mpaka mwisho anaharisha damu, hazuii kabisa, mpaka mwisho anakaa pale pale chooni, anaanguka, anakufa pale pale, ama anakufa mlangoni. Na namna nyingi za kuumwa na tumbo. Leo insha Allah tutaendelea athamina wa tasia, dalili ama alama ya 8 na ya 9 katika alamat husnul khatima. Tayib, alama ya 8, almautu bilgharaqi, ni mtu kufa kwa kuzama. Kuzama, inawezekana kazama katika matope mpaka kafa, inawezekana kazama baharini mpaka kafa, inawezekana kazama katika mto, inawezekana kazama katika choo katumbukia mle ndani mpaka amekufa. Inawezekana vote. Almuhimu ni kwamba mtu ambaye amekufa mauti yake ametokana na kuzama mpaka pumzi zimezuia, amekufa mtu kama yule, basi naam, Mtume kasema mtu kama huyu anakufa katika hali ya ushahidi. Lakini tunapenda kutanabaisha mara nyingi kwamba mtu kama huyu lazima kwanza awe ni Muislamu, na kisha kuwa ni Muislamu si hoja vile vile, awe ana amali njema anazozitenda, kwa sababu tumesema katika wiki iliyopita Mwenyezi Mungu anasema afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivyo mnawafanya sawasawa watu wema kama wabaya. Malakum kaifa tahkumun, vipi, namna gani mnafanya hukumu kwa kipimo gani? Haiwezekani kabisa, haiwezekani mwema akawa sawa na mbaya. Kwa hivi aliyekufa kwa kuzama, kama alikuwa ni mwema, mtu anaswali, hakuwa asi, kwa sababu waliulizwa baadhi ya maimamu, mmojawapo aliulizwa Al-Imam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, aliulizwa vipi mtu kafa katika hali kama hii? Akasema naam, atapata ushahidi, lakini in lam yakun asiya, ikiwa hakuwa asi. Ikiwa hakuwa asi, basi atapata huo ushahidi, atakuwa amekufa shahidi kama Mtume alivyosema. Na kama ingelikuwa basi mtu yoyote tu atakufa shahidi kwa sababu ya kuzama, basi Firauni angekuwa shahidi wa kwanza. Firauni angelikuwa shahidi wa kwanza, maana yeye kafa kwa kuzama. Mwenyezi Mungu anahadithia katika Qur'an tukufu katika Sura Ghafir aya 46, anasema Mwenyezi Mungu, annaru wajawazna bibani Israila albahra, anasema Mwenyezi Mungu katika sura Yunus aya 90, wajawazna bibani Israila albahra faatba'ahum fir'aun wa junuda, tukawafungulia wana Israeli bahari, tukawaokoa katika bahari, na huko nyuma wakawafuata Firauni na jeshi lake, tena katika hali ya baghyan wa adwan, kwa ujeuri na uadui, kwa maana kwamba wanataka wawamalize, wawaue. Firauni kaingia katika maji. Mwenyezi Mungu anahadithia hatta idha adrakahu algharaq, manake tunazungumza mtu aliyekufa ghariq, aliyekufa kwa kuzama. Lakini lazima mtu huyu kwanza awe Muislamu, na pili awe ni mtu mwema aliyekuwa hakuwa asi kabla ya hapa. Tumeona Firauni, Allah anasema hatta idha adrakahu algharaq, mpaka sasa pale alipofika maji yashamshinda. Manake Firauni katika hali ya kawaida utasema kwamba ni mtu ambaye maji anayajua vizuri, Kama mtu aliozaliwa visiwani Zanzibar, ama aliozaliwa Kwale, ama aliozaliwa Tumbatu, maji kwake ni kitu cha kawaida, anacheza nayo. Huwezi kumfananisha na mtu aliozaliwa Morogoro ama Dodoma na kwingineko. La, Firauni mpaka ule mto Nile ulikuwa unapita katika kasiri yake. Kwa hiyo maji kwake ilikuwa kitu cha kawaida. Mambo ya kujiokoa, sijui mara kaogelea kistima, mara kaogelea kapiga butterfly, mara kapiga mbizi, mara, kwake ilikuwa ni jambo la kawaida. Hakuwa mtu wa kushughulishwa na maji. Lakini yale hayakuwa maji ya kawaida, ile ilikuwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu atakayekuwa professional kiasi chochote kile akaweza kuescape, akaweza kukimbia, akaweza kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu. La, hakuna. Firauni alikuwa anaweza, hodari sana, lakini Allah anasema falamma adrakahu algharq, yalipomfika sasa maji akapiga funda la kwanza, la pili, la tatu. Hapo hapo Firauni akasema nini? Qala, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi, sasa mimi ninashuhudia kwamba hapana mola ila yule ambaye, illa alladhi, alladhi ismu ishara, anasema ila yule ambaye. Sasa yupi? Firauni kashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Nashuhudia hapana mola ila yule ambaye, yupi? Na ndo hapo unapoona hikma ya Mwenyezi Mungu. Firauni alikuwa akilisikia jina la Mwenyezi Mungu likitaja katika nyumba yake tangu Musa yuko mtoto ndani ya nyumba ya Firauni. Mtoto yule analelewa mle, kawa mkubwa, kapata utume. Sasa tayari Nabii Musa anahojiana na Firauni, anamtajia Mwenyezi Mungu, toa shahada, Mwenyezi Mungu ni mmoja, la ilaha illallah, kadha kadha kadha, anamtajia. Kwa hivyo Firauni, jina la Mwenyezi Mungu si jambo ambalo ilikuwa kwake geni kwamba halijui, alikuwa analijua vizuri, lakini kashindwa kutamka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu anawathibitishia walioamini kwa kauli thabit hapa duniani tangu wakati wa kufa. Firauni imekuwaje? Wayudhillu Allahu dhalimin, na Mwenyezi Mungu huwapotosha madhalimu. Hata umwekee tape record inasoma kutwa kucha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, umadhali mtu yule ni dhalimu, Mwenyezi Mungu ameshatoa ahadi hataweza kuitamka shahada hata siku moja. Wayudhillu Allahu dhalimin, Mwenyezi Mungu huwapotosha madhalimu wasiweze kuitamka hata kama walikuwa wakiisikia ikisema. Wayafalu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu hufanya atakavyo. Tayib, Firauni akasema ashhadu an la ilaha illa alladhi, nashuhudia hapana mola ila yule ambaye. Sasa yupi? Kwa nini umeweka mabano? Kitu fulani usemi ni yupi? Akabakia kutumia illa alladhi amanat bihi banu Israila, ila yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli, na tena ninatangaza wa ana minal muslimina, na mimi ni katika Waislamu. Leo tena, leo tena Mwenyezi Mungu akamjibu alana, leo tena, wakad asaita qabla, na wewe ulikuwa umeasi. Firauni ulipelekewa wajumbe, si mjumbe, ulipelekewa wajumbe, ulipelekewa Musa, ukapelekewa Harun, wakakueleza, wakakwambia mambo Mwenyezi Mungu yote yale, na ukayakataa. Na matokeo yako ukasema nini? Ukatoa matangazo mawili, qarar mbili mbili. Ukasema jambo la kwanza, ukasema mimi nasema la, hapana mola ila ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sikumbuki kama nyie wana Israeli mna Mungu zaidi ya mimi, kwa maana kwamba yeye ndio Mwenyezi Mungu. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Mwenyezi Mungu akamkamata katika Firauni kwa makosa ya kirari ya mwanzo, tangazo la mwanzo na la pili. La kwanza lipi? Aliposema kwamba mimi sijui kama nyinyi mna Mungu zaidi ya mimi, kwa maana yeye ndio Mwenyezi Mungu. Na kosa la pili lipi? Aliposema mimi nadhani Mwenyezi Mungu yupo, nimekuja kugundua, nimeona Musa anafanya mambo mengi ya ajabu ajabu, mara kageuza hichi, mara katua mkono, mara kadha, naona Mwenyezi Mungu yupo, lakini huyu Mungu itakuwa mimi na yeye ndugu, mimi na yeye ndugu. Sasa mimi ndo mkubwa, naendesha dunia, na yeye atakuwa ndugu yangu, anaendesha mambo ya juu.
Na ameniudhi sana mimi kumtuma mtu hapa katika ufalme wangu bila kuletea taarifa. Akasema nini? Akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkubwa. Yupo mwingine, lakini mimi ndo mkubwa, na kwa sababu mimi ndo mkubwa mwenye amri katika sehemu hii, sasa mimi nitamtafuta yeye nimtie adabu ama nimweleze kwa nini unatuma wajumbe kwangu bila kunipa taarifa. Akasema nini? Ya Hamanu, ewe Haman, ibnili sarhan, nijengee mimi ngazi, nitengezee ngazi niende mbinguni. Liatalia ila ilahi Musa, nikamchungulie nikapata habari uone Mungu wa Musa inakuwaje analeta watu katika eneo langu, anatuma wajumbe bila kuniambia. Kosa kubwa sana kalifanya Mungu huyu, tena mdogo wangu. Basi Mwenyezi Mungu anasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, akamkamata Mwenyezi Mungu kwa makosa ya kwanza na la pili. Basi Firauni alipofikwa na mauti kwa sababu ya maji, akameza mafundo ya maji, Firauni akashindwa kutoa shahada, akafa katika hali ya kuwa kafiri. Nini kimetokezea? Pamoja na kwamba akafa katika maji, Allah anasema nini? Annaru yu'raduna alaiha, moto unawatembelea Firauni na watu wake, ghuduwan wa ashiyan, asubuhi na jioni. Maanake wapo katika barzakh, moto unawatembelea asubuhi na jioni. Tena hiyo si bado, ile ni kama rumande tu. Wa yauma taqumu saa, na siku kikisimama kiyama, patasemwa kuna diwa, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, wapelekeni sasa Firauni ile adhabu ya kikweli kweli yasainyumiza. Kwa ndugu zangu, tunaelezana ya kwamba jambo la mtu kufa hali ya kuwa amekufa kwa maji ni ushahidi katika hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ahmad min hadith Abi Huraira. Hadithi sahihi kabisa, haina shaka yote, katika vitabu tulivyotaja kwamba Mtume kasema atakayekufa kwa maji huyu jamani amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Wale waliokufa baharini, walikufa wanasafiri katika meli fulani, ama wamekwenda kuvua, ama kitu kadha kadha, lakini walikuwa na Uislamu, wakisimamisha, wakifanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aamrisha, basi hawa tunawahesabu kama ni katika mashahidi. Hii ni namba 8. Namba 9, alhadam, ni mtu kapigwa dafrau, kapigwa na gari mfano wake, tokea gari imemchukua imempeleka juu, kufika chini mtu kasikanyoka, kafa, kagongwa. Mtokea gari, imetokea pikipiki imemgonga mtu, anarushwa juu, akifika chini mtu kanyoka kama vile alivyo. Basi naam, Mtume kasema katika hadithi hii hii aliyepokea Bukhari, Muslim, At-Tirmidhi wa Ahmad min hadithi Abu Huraira, Mtume kasema mtu kama huyu anakufa hali ya kuwa ni shahidi. Kwa nini? Kwa sababu ya adhabu, mateso anayopata makali mno katika sehemu kama ile, mateso ambayo hana mfano wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo anayajua kadiri yake, na ndio maana Bwana Mtume akasema hivi. Hii ni alama ya 9, mtu anayekufa kwa kugongwa. Al-ashira, ya 10, mautu almar'atu fi nifasiha bisababi waladiha, ni mwanamke ambaye kafa katika hali ya uzazi. Na hii inatokea sana, mtu anajifungua, wakati mwingine madaktari wanakuwa confused, ama wamuokoe mtoto ama wamuokoe mama, mmoja anakwenda, mmoja anakwenda. Basi akienda mama, Mtume kasema huyu ni shahidi, ameshapata husnul khatima kwa maumivu aliyopata pale. Mwanamke akijifungua inakuwa roho mkononi, ni kama nusu ya kufa, anapigania roho yake. Kiumbe huku kinatoka kinatafuta pumzi ya ulimwenguni, na yeye huku anatafuta pumzi ya kuweza kusurvive, kuweza kuishi. Mtume kasema akifa mwanamke katika hali kama hii, basi naam, anakufa akiwa shahidi. Kwa nini tumesema haya? Kutokana na hadithi ya Sayyidina Ubada ibn Samit ambaye Mtume amesema inna aada Abdullah ibn Rawaha, bwana Mtume alikwenda kumtazama mmoja katika masahaba Abdullah ibn Rawaha, fama tahawaza lahu an firashi, Abdullah akawa hawezi kutoka siku ya Mtume alipokwenda kumtizama, hawezi kabisa pale kunini kutoka katika kitanda chake. Faqala, Mtume akasema, atadri man shuhadau ummati, je, unajua nani mashahidi wa ummati wangu?
Qalu, wakasema qatlul muslim shahada, bila shaka kwanza ile mtu ambaye amepigana katika jihadi, hii tunafahamu sana. Qala, Mtume akasema inna shuhada ummatin idhan laqalil, kama ndiyo hivyo basi eleweni kwamba mashahidi wa umma wangu watakuwa kidogo, kwa sababu vita wakati mwingine vinakuwepo, wakati mwingine vinakuwa kadha, wakati mwingine kuna mtu anaishi mpaka anakufa hajapata kuingia katika jihadi. Sasa itakuwa basi hakuna mashahidi? La, Mtume akasema kama ni hivyo mashahidi watakuwa kidogo, lakini kwa kweli mashahidi watakuwa wengi sana. Ndio Mtume akasema wa kwanza huyo mlomsema ambaye anapigana katika vita vya jihadi, lakini wa pili wataun, shahada kama tulivyosema katika wiki iliyopita. Ataun, mtu ambaye amekufa katika maradhi ya kuambukiza anakuwa ni shahidi vile vile. Mtume akasema tena walmar'atu yaklulha waladuha jamaa, na mwanamke ambaye ameuawa na mtoto wake, amekufa mtoto wake jamaa, katika hali kama ya kuchanganya, amekufa na kitu, amekufa wakati wa kujifungua, whether mtoto ametoka ama hajatoka, lakini amekufa katika hali ya vitu viwili, kwa maana kwamba kuna mtoto na kuna yeye. Basi naam, kina mama wanaupata ushahidi huu, wanaupata, na kina mama wanajua nini uzito na nini machungu anayoyapata yule mwanamke ambaye anajifungua. Wa hadha tara alajabu alajib, hapo utashangaa sana utakapomuona mwanamke anajifungua mtoto kwa salama na amani mzima, na baada ya hapa mtoto kama yule anakwenda kumtupa katika jaa, anamtia katika mfuko wa rambo, ama anamrembia pahala, ama anamtia chooni. Kwa hakika huu ni ukatili usiokuwa na mfano, ukizingatia uchungu anaopata mwanamke anapojifungua. Wallahi utasema kwamba wapo wanaume makatili, lakini wanawake ni makatili zaidi. Mwanamme anaweza akamuua mtu ambaye ni mtu mzima kama yeye, akapambana naye ama jambazi ama nani, lakini kwenda kukichukua kijitoto ndio kwanza kinapata harufu, ndio kwanza kinapata hewa ya dunia, kitoto ambacho kilitarajiwa yule mama ndo awe mlinzi wake, mama sasa ndo anakuwa muuaji. Kwa hakika hii ni tabia ya kinyama, tena mnyama ambaye ni mbaya kama simba ama paka. Mbuzi afanye hivi wala ng'ombe, anafanya hivi mnyama ambaye mwenye tabia mbaya kabisa ya kuua kama simba ama chui ama wengine, tabia mbaya sana. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atakuja kuadhibisha adhabu iliyokuwa haina mfano. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, siku hiyo kitoto kilichozaliwa kitakapoulizwa, wewe hivi hasa sisi hatufahamu hasa kuuliza kweli, wewe umeuawa kwa kosa gani? Kwa kosa gani umeuawa? Manake mtu aliyekuwa mjinga akishafanya kosa moja basi anakuwa kama muungwana ambaye kavuliwa nguo, kadondokwa na nguo, anachutama, hainami, hafanyi makosa mara mbili. Mtume kasema la yuldaghu almu'min fi juhrin wahidin marrataini, Muislamu hagongwi na nyoka mara mbili katika shimo moja. Akigonga mara moja anatanabahi, anashtuka. Sasa wewe ushafanya kosa, pengine umepata mtoto wa zinaa, usifanye kosa jingine za kumuua dadangu. Umeshafanya kosa la zinaa. Zinaa ni kosa ambalo Mwenyezi Mungu anasamehe mtu akitubu. Usije ukatenda tenda kosa jingine la kuua. Mtume Mwenyezi Mungu ametaja adhabu kali kwa mwenye kuua. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Kuna adhabu kiasi ya tano Mwenyezi Mungu amezitaja kwa mkururo kwa jambo la kuua. Vipi mtoto mwanamke kwa kuogopa aibu ya dunia? Aibu inakwenda mwaka kwa miezi, siku inakatika, inakwisha. Baada ya hapa inasahulika, unabaki ona Mwenyezi Mungu wako. Usitende kosa la pili tena ikawa wewe umepata kidonda ambacho hakitapona mpaka siku ya Kiyama. Jambo na wakati mwingine hawa kina mama unaweza kuwa mtu anawalaumu, anaona kwamba kadha kadha kadha, lakini kwa kweli haya yanasababishwa na sisi wanaume. Utakwendaje kumchukua mtoto wa mwenzio, Muislamu mwenzio ama mtu mwingine, ulale naye, uzini naye, umpe mimba? Hivi wewe vipi? Ingelikuwa ndo mwanao yule, ingekuwa hali gani ungekuwa? Ingekuwa ni ndugu yako, ingekuwa dada yako, ingekuwa vipi? Fikiria.
Wakati mwingine alafu mtu anamruka anasema mimi si kabisa, mtoto yule analia kutwa kucha, na mwisho kabisa anachanganyikiwa, ndipo anapotoa uamuzi wa mara moja, anampigia mtoto kama yule anamuua. Ndugu zangu, haya ni makosa makubwa. Anaweza mtu akaswali akafunga, lakini akawa akajitangulizia akaunti kwa Mwenyezi Mungu ambayo ina generate madhambi kila siku. Jambo la kumuua mwenzio ni jambo kubwa mno ambalo hakuna mfano wake, hakuna mfano wake. Kwa hivyo jambo la 10 ni mtu kuua. Jambo la 10 ni mwanamke kufariki akiwa anajifungua. Jambo la 11, ayuha alahibba, almautu bilharaqi, ni mtu kufa kwa kuungua. Sasa hivi umekuja mtindo, akikamatwa mathalan mwizi, pengine kaiba viatu vya shilingi 20,000 hata 30,000, jaza yake watu wanamtia moto, wanamuua. Hebu jiulize ndugu yangu, unamtoa mtu roho kwa 20,000, halafu unawalaumu wale wanapiga mabomu. Wewe mbaya zaidi, wewe mbaya zaidi. Alafu unashangaa kwamba maisha magumu, mimi sina kazi, mimi nina dhiki, mimi na kumbe hujui kwa wewe ndo mbaya katika jamii. Anapeleka mtu anakwenda kuchukua mafuta ya petroli, wanamwagia, pengine kijana maskini. Hakuna asiyekosa ndugu zangu, kila mmoja katika sisi ni mkosa. Aniyekosa anatakiwa asamehewe ama atazamwe namna gani kutoa adabu, lakini sio kumuua. Kuua anauliwa yule ambaye naye ameua. Hakuna kama Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kakataza. Mwenye kuweza kuadhibu kwa moto ni yule aliyeua moto, si mwanadamu. Haramu mwanadamu kumadhibisha mwenzio kwa kumuuza moto, haramun. Lakini leo imeenea mpaka wakati mwingine msikitini unakuta mtu kaiba viatu, kaiba simu, kaiba kitu gani, wanakusanyika watu, mmoja anapiga tofali la kichwa, mwingine analeta petroli, mwingine analeta tairi, wanamvisha kijana yule, wanamuunguza moto, na wengine wamekaa pembeni wanaangalia, utafikiri wanaangalia filamu ya Kihindi ama ya Kizungu ambayo wanaipenda. Ndugu zangu, hii ni dalili mbaya sana. Anaweza mtu akaja kujiuliza, mbona mimi nina matatizo, mbona mimi kadha, mbona mimi nina mtihani, mbona mimi... Kumbe sababu ni mambo ambayo unayafanya wewe unayadhani madogo. Mwenyezi Mungu anasema tahsabunahu hayyinan, mnadhani madogo, wa huwa inda Allahi adhim, kwa Mwenyezi Mungu makubwa. Inafaa mtu akimwona mtu ataka kuuawa amuombee yule, awambie kabisa kama mtakumtia adabu mtieni adabu nastahiki, lakini kumuua kwa hakika kila mmoja wenu nyinyi atakwenda kujibu la Mwenyezi Mungu. Likullin minhum maktasaba min alithmi, kila mmoja atakwenda kujibu la Mwenyezi Mungu. Jambo la kuua, hata mtu aliyesaidia tu akiulizwa aqtul, tumuue, akisema mu, Mtume akasema naye kashiriki. Ukiona mtu anauawa, ondoka, kimbia mbio sana, kimbia mbio sana. Lile ni kosa kubwa katika ardhi la tendeka pale. Kosa la kwanza ulimwenguni kufanyika lilikuwa ni hili, mtoto wa Nabii Adam alipomuua mwenziwe. Ndugu zangu, ni kosa kubwa sana kumtia mtu moto, kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akataza. Hili ni jambo la 10, alhadi ashara, la 11, wa thani ashara wa dhatul junbi. Jambo la 12 ni mtu kufa kwa maradhi fulani. Haya anaeleza katika Aun al-Ma'bud, sharh ya Sunan Abu Daud, anasema kwamba maradhi haya ni mtu unavimba ndani ya ubavu, kuna kuwa na jipu, jipu lile linakuwa kubwa mpaka panapasuka, ule ubavu unakuwa wazi, na kipasuka tu mtu huyo anakuwa anapata homa tena, mtu anakufa. Adhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge na mambo kama haya. Basi Mtume akasema mambo kama haya akimpata mtu anakufa hali ya kuwa ni shahidi. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu anapoishi duniani anaamiliana na watu chungu zima, ndugu zake, marafiki zake, wanawe, wafanyakazi wenziwe, ama kama skuli wanafunzi wenziwe. Muislamu anatakiwa aishi katika hali ya tahadhar, kila dakika na kila nukta atahadhar, nisije nikatenda jambo ambalo kama Mwenyezi Mungu atachukua roho yake mimi nitakuwa nimeangukia katika pahala pabaya. Ndiyo madhumuni ya kuelezana alama za mwisho mwema, alamat husnul khatima, dalili ama alama za mwisho mwema. Alama ya 14 ndugu zangu, almautu fi sabili difai anil mal, mtu kufa katika njia ya kutetea mali yake. Naam, mali yako umeichuma usiku na mchana, jua mvua, pengine hulali usiku, unakuja kutoka kazini saa 7 usiku, saa 8 unahangaika, unachokipata unaweka kwa ajili ya wanao.
Anatokea mtu anakuja kuiba mali kama ile, ama anakuvamia kunyang'anye. Basi Muislamu usikubali kufa kama kuku wa kafara. Hapana, simama kidete upambane. Hivi ndivyo Mtume alivyosema. Akasema kwamba ukiumuua yule, yeye motoni, ukiuawa wewe umekufa shahidi. Mtume akasema katika hadithi Mtume, man kutila duna malihi, atakayeuawa katika hali ya kupigania mali yake huyo ni shahidi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, mapokezi mengine, man urida malihi bighairi haqqin faqatala, yule ambaye mali yake imevamiwa yatakuibiwa pasina na haki, faqatala, akapigana, fakutila, na akauawa, fahuwa shahid, huyo ni shahidi. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Nasai wa Tirmidhi wa sahaha ay Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad. Hadithi sahihi kabisa, haina shaka yoyote kabisa. Mali ndiyo kisimamo cha duniani. Hata kama utakuwa shekhe vipi, utakuwa mcha Mungu vipi, utakuwa wewe hodari vipi, lakini kama huna kitu cha kukuendesha maisha yako, ndugu yangu, utaangukia kuwa mwivi, tapeli, mnyang'anyi kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala tutu amwalakum sufaha, msiwape mali zenu watu wajinga kukufanyieni kazi, atakupotezea. Usikubali kabisa, usikubali. Mali katika Uislamu ndiyo iliyosimamisha, na ndiyo maana Bwana Mtume akaona sana Abubakar upande wa kulia na Umar upande wa kushoto. Abubakar alitoa mali yake nzima yote katika toa kabisa, na Umar alitoa nusu ya mali yake. Kwa hiyo asije mtu kabisa akakuchezea na mali yako akakubali, hapana, usikubali. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema, anasema Abu Huraira, kuna mtu alikuja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, araaita in jaa rajulun yuridu akhdha mali, unaonaje kaja mtu labda jambazi labda nani anataka kuchukua mali yangu, takunyang'anya. Qala, Mtume akasema, fala tu'tihi malaka, usimpe mali yako. Qala, yule bwana akasema, araaita in qatalani, inakuwaje mtu kama huyu ikiwa ananivamia sasa anapigana na mimi? Mtume akasema nini? Qatalhu, pigana naye. Qala, akasema yule bwana, araaita in qatalani, utaona kwa sagi kuwa yeye ataniua, akanitime akanipiga mimi nikafa. Qala, Mtume akasema, fa anta shahid, wewe umekufa hali ya kuwa ni shahidi. Qala araaita in qatalta, bwana akauliza tena, unaonaje bwana Mtume ikiwa mimi nitamuua yeye? Mtume akasema huwa fi nar, yeye ni katika watu wa motoni. Alhadith akhrajahu Muslim wa akhrajahu An-Nasa'i wa Ahmad min tariqi ukhra, hivyo ile katika njia nyingine vile hadithi ipo. Kwa hiyo ndugu zangu, asikubali mtu. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, kwanza mkumbushe, mwambie bwana haifai bwana, dhakirhu billah, mtajie Mwenyezi Mungu, bwana haifai bwana, unafanya hii ni dhulma, unanidhulumu. Mkumbushe Mwenyezi Mungu kwanza. Qala, mtu yule bwana akasema, ikiwa lam yadhkur, hakumbuki, hajui Mungu, hataki kabisa kusikia habari ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema fasta'in alayhi sultan, basi taka msaada kwa hukumu, yani kwa sheria, serikali, taka msaada kwa serikali. Qala, mtume yule bwana akasema, inna sultanu anni, je, ikiwa serikali haisaidii, haina msaada na mimi, waajjala alayya, au pengine ikawa dhidi yangu serikali, yule bwana ana nguvu, yule bwana anajulikana kule, labda kiongozi kadha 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 kadha, hivi na hivi na hivi. Mtume akasema qatil duna malika, basi ndio hivyo, pigana kwa ajili ya mali yako, hata takunu minashuhadai, mpaka uwe katika mashahidi, al-akhira wa akhira, au tamna malika, au mali yako uizuie usidhulumiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tumetaja alama 14 ambazo zitatusaidia kupata husnul khatima, mwisho mwema. Dunia tumeshaiona, tumeisha alhamdulillah. Wako wenye miaka 30, wako miaka 40, wako 50, wako 60, wako ngapi, wako ngapi. Dunia tumeshaiona. Kilichobakia hapa ni kuitime, kuiangalia akhira yako itakuwa vipi. Na hili haliwi isipokuwa kwa kujichunga kila nukta, jichunge. Nsije nikaangukia hapa, umekwenda guest house, pumzi zimekupanda, umekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, umekufa husnul khatima, umepata nini mwisho mbaya. Au umekufa katika pahala pa mkutano wa kitwahuti, umekufa mwisho mbaya. Au umekufa katika pahala ambapo si pahala Mwenyezi Mungu anaparidhia.
Densi, katika disco ama katika densi ama pahala gani, umepata mwisho mbaya. Jitahidi ufe katika njia tulizozitaja. Umekufa kazini, wewe umekufa kifo kizuri bana, kwa sababu kazi ni sabilillahi. Umekufa unasomesha, naam. Umekufa unaswali, naam. Umekufa unasoma Qur'ani, naam. Umekufa usingizini na umesoma nyiradi zote, naam. Yote haya ni katika mambo Mtume wa Mwenyezi Mungu ametutajia ili kutuweka sawa tuweze kuupata mwisho mwema ambao Mtume ametutabiria. أيها الإخوة الأعزاء، والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد، فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا مع بعفوك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت بالمقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، وفك أسرنا واجبر كسرنا، وبلغنا موضيك أعمالنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم أوردنا حوض نبينا وتحت لواء حبيبنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.